A killer, yo. A killer, yo.
Oh yeah. Here we go. Kama kuna mtu unamdai na hataki kukulipa, au kama kuna mtu unamchukia na hutaki aendelee kuwepo duniani, basi suluhisho limepatikana. Ni Jackie Johnson, muuaji wa kukodiwa. Kuua ndo ajira yake. Majira ya usiku, Jackie akiwa amechili zake nyumbani, amejiweka kitandani, lakini usingizi hauji. Jamaa anaishi kisela tu, hana mtoto wala mke. Kichwani ana mengi anawaza, lakini kitu ambacho anakiwaza zaidi ni mustakabali wa maisha yake ya kesho. Anawaza, je, hii kazi ambayo anaifanya ataifanya miaka yote? Jibu ni hapana. Leo hii anaweza akapambana na libaba la miraba 7, lakini akifikisha miaka 70 ataweza? Jibu ni hapana. Akiwa hapa kitandani akawa anajiapiza kuachana na kazi hiyo. Badala ya kutoa roho za watu, anataka aanze kuponya roho za watu. Alivyoona muda uendi, akaamua kuchukua kitabu na kuanza kujisomea ili muda uende asubuhi ifike. Hata kitabu chenyewe kikawa kisomeki. Njaa imeshaanza kumuuma. Ajira tangia alivyokula jana mchana, hata chakula cha jioni hakula. Anaangalia kwenye friji, hamna chochote kile ambacho anaweza akala akashiba. Zaidi zaidi kuna juisi ya migagi. Na usiku hivyo hivyo akaingia kwenye gari na kuelekea supermarket kununua msosi. Hizi njemba zinamzungumzia mwanamke mmoja ambaye hafahamiki ni nani, lakini maelezo yao yanaonyesha kwamba mwanamke huyo ametekwa na hizi hapa njemba. Hizi njemba zimekuja hapa supermarket kununua mazagazaga kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye zimemteka. Njemba mmoja kati yao wawili alivyokuwa ameinama, kuna silaha ikaonekana kiunoni. Jackie fasta akajificha, akaogopa asije akaonekana, alafu ikatokea zahama. Njemba wanatoka wanaondoka, na yeye Jackie anawafuata kwa nyuma, anataka kujua kwamba njemba hao hapo wanaelekea wapi. Njemba kumbe zinaishi hapa. Jackie akajifanya kama vile anapitiliza ili asije akashtukiwa kwamba anawafuatilia. Akaenda kusimama kwa mbele. Mwanamke aliyetekwa ni huyo hapa. Njemba zinampatia mazaga ambayo zimemnunulia. Mmoja wao akachapwa risasi ya kichwa. Wakibaki wameduaa tu hawajui kwamba ni nani ambaye ameshambulia. Wakahisi labda wakati wao wameenda supermarket, yule jamaa ambaye alimwacha alimruhusu bibi atumie simu, kwa hiyo akapata fursa ya kuwapigia polisi. Binti naye anashangaa, hajui nini ambacho kinaendelea kuhusu kuwapigia polisi. Hapana, wala hajafanya hivyo. Jackie ameshaua wawili, amebakia mmoja. Huyo hapa mmoja akawa anamtumia bibie kama ngao ili asiweze kuuawa. Jackie akammaliza na huyo hapa mmoja ambaye amebakia. Binti akawa anamuuliza Jackie, amekutuma baba huyo niokoe? Jackie hakuwa na pwapwampwa nyingi, akampatia bibie simu ili ampigie mwenyewe babake amuulize. Binti anapiga anamuuliza babake, babake anasema hajamtuma mtu yeyote yule. Binti akabaki anashangaa tu, huyu katoka wapi? Jackie akambeba binti kwenye gari na kwenda kumkabidhi babake, lakini anataka kulipwa dola 200,000. Wakapanga sehemu ya kukutana ni kwenye mgahawa. Mzee kashafika hapa kwenye mgahawa, anamsubiri Jackie amlete binti yake. Jackie naye ameshafika akiwa na binti wa mzee, akamkabidhi mzee binti yake na kisha akachukua pesa zake, huyo akanyonyoka. Kuna siku mzee akamuita Jackie, kuna kazi anataka kumpatia. Kazi yenyewe ni kwenda kumuua mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Sara, lakini Jackie anakataa. Anasema sasa ameshaachana na hiyo kazi, ameokoka na anampenda Yesu. Mzee akambembeleza na kumwambia kwamba atampatia kitita kizito punda ya bebi, anaahidi kumpatia dola milioni 1. Jackie alivyosikia kiasi hicho cha pesa akakubali kuingia mzigoni, akafunga safari kuelekea pembezoni mwa mji ambako anapatikana huyo Sara. Jackie ameshamuona Sara na sasa anamfuatilia ili aweze kujua nyendo zake, lakini pia ratiba zake. Kufika hapa, Sara akaingia hotelini kupata menyu. Jackie yupo zake kwenye gari anamskani tu bibie, akamfuatilia mpaka akajua ni wapi ambapo anaishi. Muda huu hapa Jackie akiwa ametega maeneo ya hapa ya klabu, kwa mbali anamuona Sara anakuja na nyuma yake kuna njemba ambayo inamfuatilia. Huyu jamaa anamtaka Sara, amekuwa akimtongoza Sara kila ambapo anamuona. Jamaa anataka utamu, anataka kumfyontola bibie. Bibie Sara amekuwa akikereka sana na bugudha za huyu hapa jamaa, lakini ndio hivyo anashindwa cha kufanya. Amekuwa akimkatalia jamaa, lakini ile jamaa linalazimisha tu mpaka linataka kumbaka. Jackie akatokea na kumsaidia bibie Sara, anamwambia jamaa kwamba usije tena ukarudia kumsumbua bibie, nitakuua kama uelewi. Jamaa akatembezewa mkongonto akaambiwa ondoka. Bibie Sara akashukuru sana na kisha Jackie akatimka zake. Mzee alimpatia Jackie siku 5, kazi hiyo imeshakamilika. Siku zinazidi kwenda, lakini Jackie atoe feedback ya kueleweka kwa bosi wake. Jackie kashaanza kumpenda bibie, ameshasahau hata kile ambacho kilimleta huku. Ni siku nyingine tena Sara anakutana na Jackie pande hizi hapa za klabu.
Answered an ad.
Wakapiga stori, wakaongea mengi na mwisho wakaelekea nyumbani kwa Sara. Bibia Sara ni mtu ambaye anapenda sana kuogelea, kwa hiyo akawa anamshawishi Jackie waingie kuoga wote kwenye swimming pool. Wakaingia kwenye lulenga na kuanza kuenjoy. Bibia Sara bado hajajua kama mtu ambaye yupo naye hapa ni muuaji amekuja kumuua, na Jackie amepata nafasi ya kumuua bibia, lakini anang'aza tu sharubu. Kweli mwanamke ni nguvu ya asili na kushindana nayo inahitaji nguvu ya ziada. Mtu kaidiwa dola milioni 1 alafu analemba. Ingekuwa mimi hata jua lisingezama, mtu angelamba mchanga. Jackie akaaga na kuondoka zake. Mzee anamuulizia Jackie mbona yupo kimya sana hata mrejesho atoi. Kama kazi imemshinda ni bora tu aseme kwamba bwana, mimi kazi nimeshindwa, basi atafute mtu mwingine apige kazi mambo yaende, na sio mtu anapiga piga mikono kama mafikizolo. Jackie anasema mzee, nipatie siku hizi mbili, kazi itakuwa imeshaisha, ipo ukingoni saizi. Urafiki kati ya Jackie na Sara ukazidi maradufu, wakawa wanaonana mara kwa mara. Jackie akaacha kabisa kulala hotelini na kuanza kulala kwa Sara. Penzi limekolea nazi 15. Utawaambia nini sasa we boya? Acha wafaidi bwana. Watu wabaya wakawa kila wakivamia nyumbani kwa Sara kina waramba. Hawakujua kwamba Sara kwa sasa anaishi na mwamba, tena mwamba imara. Ukisogea unapigwa kipara. Ni mwendo wa bunduki na mkono hakuna mikwala. Ukileta majanga unaliwa chura ka snura. Wakiwa hapa nyumbani, Jackie akawa anataka kujua kuhusiana na familia ya Sara, maana hajawahi kumsikia Sara akiwa anamzungumzia mama yake au baba yake. Bibi Sara anasema kwamba ana baba pekee, mama yake alishafariki kitambo sana, na mtu ambaye alimuua mama yake ni baba yake, na chanzo kikiwa ni mali za mama yake. Mama yake Sara alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana kipindi hicho, alikuwa anamiliki biashara kibao kila pande za dunia. Baada ya mumewe kuona mkewe ana pesa nyingi kuliko yeye, ni hapo ndipo akamuua mkewe ili mali zote amiliki yeye. Akaona itoshi, akaamua kumfukuza na mwanae Sara. Sara akaanza kuishi maisha ya kichokoraa, maana amekuwa mbokoko ambaye anamiliki kila sehemu ambayo anapita na arushiwa mawe. Lakini Mungu sio Athumani wala mzee Makomeo. Bibi Sara akajipata na maisha yakamnyokea. Mzee baada ya kuona Jackie amehamia huko na hakuna chochote kile ambacho anakifanya, akaamua kutuma mtu mwingine akamuue Sara pamoja na Jackie yeye mwenyewe pia. Kuna siku Jackie na Sara wakiwa kwenye gari wanatoka auti, muuaji akawa anafuatilia kwa nyuma. Jackie akafanikiwa kumuua muuaji kabla muuaji hajawaua wao. Alafu kizuri zaidi ni kwamba Jackie alikuwa anamfahamu huyo hapa muuaji, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimuona na yule pale mzee wakitembea wote kwenye gari. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kujua kwamba katumwa na nani. Wawili hao wakaungana ili kuanza kulipa kisasi. Wakaanza na mzee. Mzee kwa kuogopa kifo, si akaanza kulopoka. Anasema kwamba hata alitumwa tu na bosi wake na si kwamba yeye ndo ambaye alitaka binti auawe. Akaambiwa aseme ni nani ambaye alimtuma. Mzee anasema ni babake wa binti ndiye ambaye aliagiza binti yake auawe. Ni kwa sababu alisi mwanae baadaye anaweza kuanza kumsumbua kuhusiana na mali za mamake. Hivyo akaamua bora atoweke tu. Wakamuua mzee na kisha wakamfuata babake wa binti naye wakamuua. Wakabeba na pesa ambazo alikuwa nazo babake wa binti kwenye begi na kisha wakaondoka nazo. Na huo hapo ndo mwisho kabisa wa dubwana letu ili hapa. Chao.